Unajua, usipomfundisha mtoto wako kuhusu Mungu na uwezo wake na kwamba ni mkubwa kuliko kila kitu, ni rahisi kutekwa na majinga ya duniani akakutoa hata kafara. Unaweza ukatoa kafara kwa sababu tu ndogo ya uzembe wa kumfundisha mtoto wako kuhusu Mungu. Akikutana na waganga wa kienyeji, sema ili utajirike mtoe babako, kwa sababu wewe hujamfundisha kuhusu Mungu, naenda na mama unaenda. Kwa Mungu akawaambia Waisraeli, mkumbushe watoto wenu, muwafundishe hili tukio, maana yake mwenye nguvu ni Mungu. Kwa kuna kamtu kaitwa Farao kakajifanya kamungu na vimungu vyake vyote viliteketezwa, vilidhalilishwa, vilionyeshwa si kitu kwa uwezo wa mkono wa Mungu. Waambie wamtegemee Mungu popote utakapokuwa, iwe ni kijijini, iwe ni mjini, wawe boarding shuleni, wawe Marekani, USA kwenye masomo ya elimu ya juu, hata kama wataenda mahali popote Uarabuni, Mungu na damu ya Yesu ndio itakaweza kuwaokoa na kuwasaidia. Wakumbushe wasi mkubwa wa wana wa Israeli popote kwenye maandiko ilikuwa ni matokeo ya kusahau. Wasi mkubwa kwenye familia, kwenye makanisa ni matokeo ya kuto kukumbushana matendo makuu ya Mungu.